Have fivefold ministry. Na katika vitu vyote vitano hatuwezi tukatoshea zote pale.
Amen. Amen.
Kwa mtu anaweza pewa gharama mbili, kwa mtu anaweza pewa gharama tatu, na kuna mtu anaweza pewa gharama moja.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kama umetunikiwa mbili, hiyo ni kiungu. Haleluya.
Amen.
Na inakwamba Mungu amekupeleka kiwango kingine. Bwana asifiwe. Maana unahudumu ndani na unahudumu nje. Kwa hiyo hiyo ni gharama ya kulipa. Bwana Yesu asifiwe. The most time when I am with my dad, anapendaga kusema na mwangaliange John. John ni mwinjilisti. Hata akiwa katika mkutano wa injili wachungaji anawaambianga, nyinyi ni wachungaji lakini John ni mwinjilisti. Sasa unapata hata pastor wanajaribu hawana, kuna mahali huwa wanachekwa. Na kukiwa kuna mahali wanachekwa, kukiwa na issue ananiambia haya enda. Sasa unashindwa, dadi ndio huyo na akikanyanga ninakanyanga. Bwana asifiwe. Na ninashukuru Mungu sababu ya kutembea na huyu mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All the time when you are moving, ama wakati utakapotembea, mchungaji wako anakujua kuliko wewe mwenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe. Unaweza sema wewe ni mwimbaji na kwambia you are intercessor. Wewe sio mwimbaji. Wewe ni mwombezi. Na ukipata kuwa akikwambia wewe ni mwombezi, omba. Hakunaweza kuwa mwimbaji na mwombezi. Nimekuambia ukipewa gharama zote mbili ni sawa.
Amen.
Wakati dada yako Busia ili hapo pande hiyo Kitale, sio Busia. Na ameenda Kitale na National Board sababu yeye ndio kiongozi wa National Board. Na tuna makanisa yako Kitale. Sasa imebidi akakutane na viongozi wa Kitale sababu mtu alikuwa aende ni bishop, naye bishop amemwekelea mikono, naye ameniwekelea mikono. Si unaona ninafuata? Ninajaribu kufuata fuata ili na mimi nitapu. Maana wakati wote utakapofuata baba yako utatapu.
Amen.
Kuna wakati alinituma akaniambia niende, kuna shamba kanisa tulikuwa tuna plant church Kalakala. Na tulikuwa na crusade ya December. Sasa akapigiwa simu hiyo jioni na akaambiwa na huyo mzee, Reverend, nasikia kama nitakufa. Na usipokuja nikupee shamba hii, mimi nitaenda kabla sijaipeana. Na nisipoipeana ijengwe kanisa nizikwe hapo. Hai. Jioni daktari akanipigia simu akaniambia kesho unaenda Ikalakala. Nikamuuliza daktari, kesho mimi ndio ninahubiri? Akaniambia nimekwambia kesho ndio unaenda Ikalakala. Sasa hiyo ninaambiwa nitaenda Ikalakala, vyombo kuna vyombo zilikuwa kwa fundi na nitoke hapa nikuje kuset nilete vyombo na niende Ikalakala. Sasa anajua vile nina operate. Nikaambia kijana wake anaitwa Daktari kesho, na mimi nikachukua mamlaka nikamwambia kesho saa 10 uamke. Sasa unajua tabia anaongeaga na ananyamaza. Nikaambia ndani kesho saa 10 uamke, tunaenda Ikalakala na tunaenda na moto. And no more excuse. Biashara nimeambiwa na vile nimeambiwa na mimi nimeingia kwa viatu. Ni kesho ni Ikalakala. Hiyo sasa ingine ya kuniuliza hata mimi sijauliza. What am I trying to say? Na nataka kukuonyesha kufuata, kuambiwa na kushika vile kuna uwezo mkubwa.
Amen.
Na wakati nilipoenda Ikalakala aliniambia kitu moja. Enda ukachukue shamba hiyo uipeane kwa Mungu.
Amen.
Na juzi ndiye ameniambia hivi. Enda kwa Pastor Jonathan ukahamishe madhabahu hayo na ukawainulie madhabahu na nitakuja kuidedicate.
Amen.
Bwana asifiwe. Na sikuwa na option, I told that. Nikaambiwa na yuko na ningekuwa nyumbani, nikamwambia ako Kitale. Na akaniambia usiende nyumbani. Wewe Sunday unaenda kwa Pastor Jonathan na mambo mawili. Jambo ya kwanza, ukabomoe madhabahu yale na ukahamishe madhabahu na ukawainulie madhabahu na nitakuja kudedicate the altar.
Amen.
Pastor will not going to dedicate that. Mimi nimepewa ruhusa tu ya kuhamisha, kubomoa hii, kuhamisha na kukuinulia madhabahu. About the desire, kuja kufanya nini ndani ya kanisa. Nafikiri umenishika. Kwa hiyo kazi yangu ni mbili tu. Kubomoa hii, kuhamisha na kukuinulia ingine ya kuendelea na ibada. But about dedication, that will come.
Amen.
Because now kuna viwango hatutoshani. Na mafuta yake iko juu.
Amen.
Kwa hivyo anajua kuna mahali ninaweza fika na kuna maroho yanahitaji mtu mkubwa katika ulimwengu wa roho. And that is why tuko na dadi. Na ananitumanga, alinituma wakati mwingine alinituma Makindu akaniambia enda kufungue kanisa. Go to plant that church. Uliza dadi, Makendo matiliku. Endo matiliku. Na ananiambia kitu that day. Kwani nikwambie kitu moja. They all the time you guys.
Amen.
Mchungaji anaweza kuwa ndiye anakuja kuhubiri na upate ilikuwa ukaenda ukapeleka ibada ya kuabudu. What will you?
Mm.
Sasa I'm just giving an example. Utafanya. Mtaweza kumwambia siku ya prepared. Saa yote unastahili kuwa prepared. Mimi ninasimama pasipo mpango.
Amen.
Yaani hata saa ingine inakuwa ninaenda kwangu na hiyo weekend ninaambiwa mahali fulani. Sasa inabidi. Okay, what I'm trying to say. Kuwa wakati wote ukiwa prepared. Na utakapotaka enda mbali, kaa ukiwa moyo wako unatamani Mungu na kuwa saa yote umejipanga.
Amen.
Kila umanani.
Amen.
Nilifika December, nilifika kanisani. Nikaniambia unaenda Morogoro. Nikamuuliza dadi. Nikaniambia nakupata na yeye.
Eh.
Nikaniambia nimekwambia leo hapo uabudu.
Eh.
Nataka kukuonyesha tabia ya baba.
Amen.
Akaniambia, kwa nini ananiambia hivyo? Maana anajua ninachokibeba.
Amen.
Na angekuwa ananiamini, angeniamini kiasi ya kwamba ananituma kwa Pastor Jonathan kuja kumwonyesha madhabahu. Hiyo ni ukibali kikubwa.
Amen.
Na hiyo is a very big honor.
Amen.
Is an altar not for everybody. Let me tell you one thing.
Amen.
An altar is a place of the worship. And an altar is a place where God lives.
Amen. Amen.
An altar inaenda maliza mtu na madhabahu inainua. Nikuonyeshe uweza wa madhabahu.
Mm. Mm.
Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati Ibrahimu alipotaka kufanya ibada katika madhabahu, in the book of Deuteronomy chapter, in the book of Genesis chapter 22 inasema, na akaamuka asubuhi na akaenda mahali pa kuabudu, mahali palipokuwa pamewekwa mahali pa juu, akabeba mbuzi, akabeba punda, akabeba kuni na akabeba Isaka.
Oh yes.
Na neno la Bwana linasema mahali pale alipoona mahali pa kuabudu, akaanza kuweka mipaka. Mahali palipokuwa pa kuabudu, akakuwa paingie kila mtu, kuna vitu hazingeingia katika madhabahu.
Amen.
That is how the altar is very sensitive.
Mm. Amen.
And not everybody, not everybody,
Mm. Si kila mtu.
not everybody
Mm.
can work the altar.
Mm.
We can be a lot of pastors, but kuna mahali mipaka inaingia.
Oh yes.
Kuna mahali viwango zinapakangwa mipaka.
Mm.
Inakuwa hiyo tunaendaga crusade, inafika mahali pengine unasikia wakisema John sasa, ama unasikia daddy akisema kwa pale mtoto tu John enda pale. Why? Okay, not proud, but ninajaribu kukuonyesha way ukitaka kuinuliwa na baba yako, learn how to follow the steps. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mafuta ya bure. Hakuna kitu utachukua kwa baba yako cha bure. Na kuambia ukweli.
Amen.
Ukitaka kunichukia unichukie, lakini huu ndio ukweli.
Eh.
Hakuna kitu ya bure. Anointing hauna bara ya bure. Utalipa gharama. Let me tell you. Huyu mchungaji tulilipa gharama mpaka mabega na kubeba generator. Usione hivi vyombo ni kama kawaida. Hii ni gharama alilipia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni gharama alilipia. Alilipia gharama aje? Kuna wakati tulikuwa tunabeba generator na mabega. Mpaka manguo inaisha tunaiba na gale karedio kalikuwa kakuweka tape. Anazungusha tape hivi mpaka akitaka huo wimbo wimbo. Hata leo tunatumia USB. Anazungusha. Kuna msichana wangu alikuwa anamuita katie kangu. Na sasa hii ni mtu ako na miaka 20.
Eh.
Hiyo msichana wangu saa hii ni is 20.
Eh.
Lakini alikuwa ajui kuongea mchungaji akiwa anaiba na anabeba vyombo. Kama mtoto hawezi akatamka jina Mutia, alikuwa anasema tie kapa. Yaani unaona huyu mtoto anaanza kujifunza kuongea. Lakini alimpata wapi? Alimpata akiwa bado anafanya kazi. Kwa hiyo gharama hii imefika pale, imelipiwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Gharama imelipiwa.
Amen.
When I was here last round, kuna kitu Mungu alinikumbusha.
Mm.
Nilinena kuhusu nini?
Grace.
Allocation of the grace. Na wakati nimeingia hapa ndipo nikiambiwa. The allocation of the grace, it has allocated them to the position.
Amen.
Okay, I was like, kwanza ni kama ajui anaongea nini? Mchungaji wa hospitali and he started telling us about the grace. He's telling us about something which will happen when the pastor is on the hospital. Is this guy mad? Is this guy understand what we are passing? Is this guy understanding the pain we have? But God insists that the grace will allocate you. That was the message. I think that was the last message. And the idea was that the grace will, and now, when I came, I get, oh, the grace has allocated.
You guys from this position to another position. Not by your power.
Amen.
Not by your power, not by your power, but the grace which shall take you to that position. The same grace is going to find people to come. The same grace is going to find favor. The same grace is going to allocate a lot of money. The same grace is going to allocate people. The same grace.
Yes.
The grace. The grace which allocated to us.
Oh yes. Oh yes.
You know, when God wants to work, anaposababisha vitu zinakuwa ni kama hazieleweki. Unakuwa ni kama hatia huko.
Eh.
Njia za Mungu anasababisha zikuje.
Oh yes.
Kuna watu hamutaona.
Eh.
Take this one from me. Wacha nizime hii.
Eh.
Kuna watu hamutaona wao.
Eh.
Na kuna watu hawataonekana machoni penu.
Eh.
Take this one from me.
Amen.
When the Israelites walianza kutoka katika nchi ya utumwa, kuna vitu hazikuonekana na kuna vitu hazi.
Amen.
In the book, my message today is about
Mm. Mm. Oh.
my God, the risk
Mm.
of carrying the God, the family idols.
Oh. Mm.
The risk of carrying family idols when we are moving out.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Athari ama inaitwaje?
Mm.
The risk.
Kupoteza.
Risk. Athari ya kubeba miungu ya kijamii ama athari ya kubeba idol au athari ama hatari ya kubeba miungu wakati unapotoka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. And when the time came and time like this, kuna wakati ulifika na wakati kama huu, neno la Bwana linasema ya kwamba na Mungu wa Labani, Yakobo alikaa kwa Labani akiwa anafanya kazi kwa miaka 20. Na neno la Bwana linasema miaka 7 alifanya kwa bibi wa kwanza, na miaka 7 akafanya kwa bibi wa pili, na miaka iliyokuwa inabaki akafanyia utajiri ule alikuwa atoke naye. So if I'm not wrong, Yakobo alikaa kwa Labani kwa miaka 20. Na neno la Bwana linasema na Yakobo alipokaa katika kwa Labani, aliingia kwa Labani akiwa kijana, na aliingia kwa Labani akiwa hana kitu, na Yakobo aliingia kwa Labani kama mfanyikazi kwa Labani. Lakini ninashukuru Mungu, maana Labani hakuelewa ya kwamba Na majira.
Amen.
Maana Mungu akisema ni kuondoka, ni kuondoka.
Kuondoka.
Haijalishi ulikuwa hujafua nguo, wakati wa kuondoka umefika, umefika. Haukuwa umejipanga na watoto mama, ninasema wakati wa kuondoka umefika. Haukuwa umejipanga na vitu vyako, nina habari njema ya kwamba ni wakati wa kuondoka, na wakati wa kuondoka ni wa kuondoka. Muwe mmebaki watatu, Bwana anasema ni wakati wa kuondoka. Muwe mmebaki watu watano, Bwana anasema ni wakati wa kuondoka. Muwe mmebaki baba na mke wake, Bwana anasema wakati wa kuondoka umefika. Hii ni the correct time. Neno la Bwana linasema na majira yakafika kama vile majira yanafikia kanisa hili.
Aya, Karabaganda.
This is the last message I'm going to preach in this altar.
Yes. Amen.
And I will be the last prophet in this altar.
Yes.
Amen.
This altar will be the last prophet.
Amen.
Na ujumbe ndio niliosikia wakati wa kuondoka.
Yes.
Amen.
Time to leave.
Hallelujah.
Na when I was thinking about it, kaa hapo, kuna vitu Roho aliweka ndani yangu. Kuna miungu haitaenda.
Oh yes.
Kuna vitu ambazo hazitaenda.
Oh yes.
Kuna vitu ambazo mtaziacha.
Oh yes.
Na kuna hali ambayo itaachwa.
Oh yes.
Maana mnapopenda kuna vitu hazikubaliki pale. Neno la Bwana linaniambia in 22 in the book of Genesis, wakati wa Ibrahimu akaita wafanyikazi, akaita Bwana akabeba punda na akabeba kuni, lakini neno la Bwana linaniambia na wakaanza safari. Ibrahimu anaenda na wafanyikazi wawili, anaenda na Isaka mtoto wake, punda ametandikwa kuni na wanajaribu kwenda. Ibrahimu anaenda na wao, anajaribu kwenda akiongea, lakini neno la Bwana limesema wakati wa asubuhi akawa mahali pa kuabudu, na akajua wakati wao kuna vitu vimeachwa, maana ninaenda mimi na sadaka mahali pa kuabudu.
Amen.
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 Hallelujah.
Akaambia wafanyikazi sahihi,
Amen.
ni lazima kubaki.
Oh yes.
Pasa, kuna watu hautaenda na wao, na ninataka unishike vizuri.
Yeah. Amen.
Wewe walikuwa the backbone, kuna watu hautaenda na wao, kuna watu wataachwa katika jangwa, maana wakati wa kuingia Kanaani umefika.
Yeah.
Kuna watu hautaruka na wao, kuna watu hautaenda na wao, kuna watu wataachwa na kuna watu wataenda njia zao, lakini asema Bwana, this is my correct time. Nchi ile Bwana anakutuma ni nchi imejaa maziwa na asali. But put your eyes on the land.
Amen.
Forget about the Egyptian.
Oh yes.
Forget about the Egypt. Just focus on the Canaan, because the land which God has prepared for you is a good land. I can feel in my spirit. Is the land which God has given you. Is the land which are going to be on. Is the land which God is going to bring you. Is the land which God is going to plant you. In that land. In that land.
Oh yes.
You have been your state, no, you have stayed alone in this mountain.
Oh yes. Oh yes.
I've given you miaka 7, if I'm not wrong.
Yes.
For 7 years, you have been in this place.
Yes. Oh.
But now remember the seventh day, the number 7, the number of God, is the number to move out.
Oh yes.
When the time came of Jacob, it is 27 years for the first wife. That chapter was closed. He came to the second chapter. He had 7 years. That chapter was closed. Number 7 in that chapter is the closing time of God. In number 7 years, that chapter was closed. Again, it began to appear. Second year, and then again in the third year, that chapter was closed. The chapter closed in number 7. Today God is going to close some chapters. There are some chapters which you not see them again. Because what one of those 7 years, you are going to move into one. Ninashukuru Mungu, maana namba 7, chapter hiyo kimefungwa.
Hallelujah.
And the giant of those 7 years.
Mm. Oh yes.
Be ready, my pastor. You are going to make the challenge.
Oh yes.
You are going to make the giant of the other side. You are going to make the giant. You are going to overcome the God.
Oh yes.
And the Bible says, Daudi akasema, the God who enabled me to overcome the lion, the same God is going to enable you to overcome the giant of the land. This is what I'm going to declare. The same God, the same God who enabled you to overcome, the same God is Redeemer, you have done. My God, you have done. You are going to do again for us, Lord. My God, you have done. Mama Jehovah, you have done. You are going to do it again. You have done, my Father. You are going to do it again. My Lord, you have done, my God. We witness you have done, oh God. We witness you have done, my Father. And my God, you are going to do it again.
In the name of Jesus.
God is going to do it again. God is going to do it again.
In the name of
In the book of Psalm chapter 24 verse 7 inasema, we have escaped.
Jesus. Yes.
God.
Yes.
This is what the Bible says.
Oh yes.
Mioyo yetu imepona Bwana.
Oh yes. Hallelujah.
124 verse 7.
Oh yes.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji.
Oh yes.
Mtego umevunjika, nasi tumeokoka.
Ndio.
Msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Oh yes. Oh yes.
You know,
Hallelujah.
wakati ninapofikiria na kutazama mahali Mungu alitoa mchungaji, moyo wangu unajawa na ibada.
Oh. Oh.
In fact, moyo wangu unajawa na kushukuru kukubwa.
Oh.
Maana angelikuwa ni Mungu,
Oh.
walikuwa wamemuua. My God,
Oh.
walikuwa wamemuua, walikuwa wamemuondoa, na wangekuja kuangalia kaburi lake, wangekuja kuangalia mwili wake, wangekuja kuangalia jeneza lake.
Oh. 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 Oh.
Walikuwa wamemuua. Lakini Mungu huyo sasa ndiye atakayeinuka na wewe.
Amen.
Mungu huyo
Amen. Oh.
hoka
Oh.
kupiga muhuri ya kwamba ingelikuwa ni Mungu,
Oh yeah.
mchungaji
Oh,
ingelikuwa ni Mungu, my God,
oh. Oh.
ungelikuwa ni Mungu,
Oh.
mke wako angebaki bila mume.
Oh.
Oh, ingelikuwa ni Mungu upande wako.
Oh, Jesus.
Oh God,
Bwana ni asante.
ingelikuwa ni Mungu.
Oh, kama sio ungeepuka.
On the same God, my God,
Oh,
Mungu ule,
oh, Jesus. Oh,
my God, the same God,
oh, Jesus.
the same God.
Oh, Jesus.
Redeemer, we worship.
Oh,
We worship you, Jehovah, for what you have done.
oh, thank you, Lord.
And my God, once more again you are going to do.
Oh,
Unaenda kufanya tena, maana ulitenda Bwana.
oh, Yesu.
Daudi anasema Mungu yule aliyemsaidia kuwa tumbo Bwana, Mungu anaenda kumsaidia kuwa wapiti Bwana.
Oh,
Bwana Mungu uliyefanya mchungaji huyu Jehova, unaenda kumsaidia kupigana na majitu ng'ambo ile la pili.
oh, yes. Oh,
Maana Bwana, ng'ambo ile Baba, ng'ambo ile Baba kuna majitu.
oh,
Oh my God, ng'ambo ile kuna majitu ya mji ule Jehova.
Jesus. Inuka Bwana, inuka.
Baba, ng'ambo ile kuna majitu ya mji ule.
Inuka Yesu.
Oh God,
Mekaboshala baganda.
oh Redeemer, majitu yameinuka.
Alabazoko.
Ombi langu asubuhi wa leo Bwana ni mioyo yao Bwana, mioyo yao ikameti, oh Jehova, mioyo yao watakaposikia yale uliyoyatenda Bwana, watakaposikia yale uliyoyatenda Jehova, majitu ya mji ule yatakaposikia yale uliyoyatenda, oh God, utisho wako
Jesus. Oh, Jesus. Jesus. You are the Lord, the Lord. Unaweza Bwana, unaweza Yesu.
ukawaingia.
Oh, karibu Bwana.
Rahabu alisema pale waliposikia habari
Oh, yes.
za ulivyotenda na maadui wa Israeli Bwana, mioyo yao iliingia hofu.
Maganda.
My God, ninaomba maadui wanapoenda wakasikia uliyoyatenda Bwana,
Alabazoto.
Bwana, usiruhusu mtu yeyote Bwana.
Baba,
Usiruhusu mtu.
waendapo kuchoka Bwana, habari ya kile ulichokitenda wakakisikia, mioyo yao ikaingiwe na tisho, mioyo yao ikaingiwe na tisho pande ile ya pili, na mji ule umewapea, nchi ile umewapea Bwana.
Oh, oh, Jehovah. Oh, Jesus. Letabo shada bagada. Letebesha bagada.
Worship.
Oh, Bwana unaweza Yesu. Unaweza Bwana. Oh, unaweza.
Jehova, mwaka wa saba
Oh, yote Bwana. Oh,
Jericho Baba, ulimwambia Joshua Bwana kazunguke Jericho mara saba, na siku ya saba wakazunguke mara saba.
yote Bwana.
Jehova, ukamilifu wa namba saba, oh my God,
Oh, angalia Bwana.
ni uanguko wa vitu vikubwa Baba. Na wakati walipoizunguka siku ya saba na mara ya saba, kuta za Jericho zilianguka. Oh my God,
Tu Bwana.
kuna
Oh,
kuta zinaenda kuanguka kwa mwaka huu wa saba.
Kababana Magada. Oh, Pakatura.
Mahali hapo wamepaka miaka saba, mahali hapo wamepaka miaka saba.
Oh, shit. Bwana.
Oh my God, my prayer, begin a new beginning after the seven.
Oh, yeah.
Baba, waliopita miaka saba usiruhusu wapite tena.
Oh, Shakala.
Give them a new and a new beginning.
Oh, Hallelujah.
This is my prayer. This is my prayer, God, in this heart. This is my prayer, El Shaddai. This is my prayer. This is my prayer. This is my prayer. This is my prayer. Baba, ninaomba tu wale wasio wake na wasivuke ng'ambo ile, lakini wale wake Bwana na wakavuke pande ile.
Oh, oh, Bwana, oh, Baba,
Maana kondoo wanajua mchungaji, kondoo wanajua mchungaji Jehova, kondoo wanajua mchungaji.
oh, Shalaba,
Mama zeke,
Shalabagada. Oh, Jesus.
kondoo, kondoo wanajua mchungaji.
Oh, Jesus. Oh, usikubalie Mungu. Oh, maadui kuinuka Mungu wa rehema. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Oh, tupiganie Bwana. Oh, tupiganie Mungu. Oh,
Genesis chapter 31.
oh.
31, 30. Now you have gone off because you want to return to your father's house. Why did you steal my gods? Genesis 30, 31, 30. 31, 30. Now you have gone off because you want to return to your father's house. But why did you steal my gods? Jacob answered Laban, I was afraid because I thought you would take your daughters away from me by force. But if you find anyone who has your God, he shall not live. In the presence of our relationship, see for yourself whether there is anything of yours here with me. And if so, take it. Now Jacob did not know that Rahel had stolen the gods. 4. Now Rahel had taken the household gods and put them inside a camel sandal I was sitting, and he was sitting on them. Laban searched through everything in the tent, but found nothing. 40. This was my situation. The earth consumed me in the daytime and the cold at night, and sleep fled from my eyes. It was like this for the 20 years I was in your household.
I worked for you 14 years for your two daughters, and 6 years for your flocks, and you changed my wages 10 times. 42. If the God of my father, my God, if the God of my father, the God of Abraham, and the fear of Isaac, had not been with me, you would surely have sent me away empty-handed. But God has seen my hardship and the toil of my hands. And last night he rebuked you. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa neno lako. Naomba niendapo kunenea tu ukanitumie kama chombo na ukanipe ufunuo kwa watu wako inuliwa na tukuka kwa jina la Yesu naomba kushukuru. Amen. I think I have already preached the half of my message. Then the Bible says, when the time came, Laban, Jacob, because of the fear of Laban, aliamua kutoroka na kwenda katika nyumba ya baba yake. Na wakati alipotoka, neno la Bwana linasema na akatoka kama ametoroka. Na wakati alipotoka kama ametoroka, neno la Bwana linasema alikuwa na uoga ya kwamba atanyang'anywa. Na Labani akajua ya kwamba Yakobo wakati wake kutoka umefika. Neno la Bwana linasema na Labani akaita watu wake, Yakobo akaita watu wake, akawaambia wakati wa kuondoka umefika na ni lazima tuitayarishe tuende. Na kuna vitu Mungu alikuwa anawaambia wabebe. Alikuwa ameambia Yakobo, beba bibi yako na watoto na mali yako, lakini usibebe vinyango. Vinyango. Labani alikuwa ni mtu wa vinyango. Na katika nyakati zile Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo alikuwa tofauti na miungu mingine, maana wazazi wale ama watu wa pale ile walikuwa ni watu wa vinyango, na katika vinyango vina uweza. Na Mungu akaambia Jakobo, wakati unapoenda chukua watoto wako na mali uliyoifanyia, usiende na vina vinyango. Lakini msichana mmoja wa nyumba ya Labani akaamua kubeba vinyango. Ninataka kukuonyesha ya kwamba habari ya kubeba vinyango wakati unapoenda, habari ya kubeba miungu migeni wakati unapoondoka, neno la Bwana linasema, na wakati walipoondoka Labani akajua kuna kitu kimebebwa.
Oh yes. Mm.
In fact, when they came out, si wakiwa ndani, baada ya kuondoka, Labani akajaribu kuangalia, akapata vinyango vyake, kuna kinyango chake kimebebwa, na akasababisha aanze kufuata Yakobo. Labani hakufuata Yakobo, maana Yakobo alimuibia. Labani hakufuata Yakobo, maana Yakobo alitoroka. Hapana, neno la Bwana linasema, na wakati Labani alipata vinyango vimebebwa, akaanza kufuata Yakobo.
Oh yes.
Kuna vitu zinasababisha tuache hapa, maana tukienda nazo shetani atatufuata.
Mm.
And this is what the Bible says. Laban, he pursued Jacob because he discovered that the idol of a family had been taken away.
Oh yes.
Hakufuata Yakobo ni sababu Yakobo alienda. Alifuata Yakobo maana Labani alibeba miungu ya Labani, na wakati Labani alipojua akafuata Yakobo, na neno la Bwana linasema, na Labani akakimbiza Yakobo mpaka akapata Yakobo, maana kulikuwa na vinyango zilikuwa zimebebwa na Raheli. Na neno la Bwana linaniambia, jambo la kwanza ilipea shetani ruhusa ya kufuata Yakobo.
Mm.
Jambo la pili ilipea Labani ruhusa ya kuingia katika hema ya Yakobo. Hema ya Yakobo ilikuwa ni hema ya kuabudu na kusifu Bwana, lakini kupitia kwa vinyango shetani alipewa ruhusa ya kuingia, ama Labani alipewa ruhusa ya kuingia katika hema ya Labani.
Oh yes.
Hiyo ni hatari ya pili.
Mm.
Ya kwanza alifuatwa, ya pili ilipea shetani access ya kuingia katika hema na kuvuruga mambo ya Labani. Jambo la tatu, ilibidi waongee Mungu akiwa ameongea. Athari ya tatu ya kubeba virago ama kubeba miungu ya kigeni.
Mm.
It was torture, yani ilikuwa ilipea shetani ruhusa ya kutorment ama Labani Alichokora kule angechokora.
Mm.
Kwa nini achokore? Maana kuna vinyango zake alikuwa anafuata. Ninataka kutangaza mchana wa leo, kuna vitu hatutaenda navyo, kuna vitu tutaacha, kuna vinyango tutawacha, kuna mambo hatutaenda nayo. Maana nimesema ni kuondoka, ni kuondoka, tunaondoka, lakini kuna vitu vitaacha, kuna marafiki utaacha, kuna tabia utaacha, kuna vitu utawacha. Maana tunaondoka, na tutaondoka na vinyango, kuna vitu tunaacha. My God, kuondoka ni kuondoka.
Oh,
Inasema kuondoka ni kuondoka, na kuna vitu utawacha. My friend, kuna vitu, let me call you like my friend, and akasema, my friend, you are not my friend.
amen. Eh.
Kuna vitu my friend zitaachwa.
Amen.
Maana hizo ni riski yake. Na neno la Bwana linasema, I think 35, wakati vinyango vilipotafutwa na vikakosekana, maana bado Raheli alificha vinyango.
Eh.
Neno la Bwana linasema na akaficha virago, na safari ikaendelea akiwa na vinyango, na Labani akarudi, lakini hiyo haikusababisha vitu viende vizuri, maana alikuwa amekamata, alikuwa amebeba vinyango, alijaribu kwenda na vinyango, na neno la Bwana linasema na Raheli hakufika nchi ile walikuwa waende, maana alikufia kwa njia.
Eh.
When this is a very big risk.
Mm.
Alikufa physical na akakufa spiritual. Na neno la Bwana linaniambia hatari ya kubeba virago vinyango hizi. Hakufika.
Eh.
Hakufika.
Kabisa.
Waliendelea na safari.
Mm.
Lakini Biblia inasema na alipokuwa anazaa mtoto, nafikiri ni Benjamini ama ni nini, mtoto wake wa I think ni Benjamin.
Mm.
Biblia inasema na alipokuwa alipatwa na uchungu wa kuzaa. Kuzaa ni baraka. Alitaka kushika baraka zake na uchungu katika baraka zake ukaingia, na wakati alipozaa mtoto yule akafa.
Mm.
Kwa hiyo hatari ya nne kuna kukufa, na angeenjoy baraka zake, maana alibeba
Yeah.
vinyango.
Eh.
Vinyango hazikuruhusu Raheli aingie katika nchi Mungu aliyowapea, na haikuruhusu Raheli aenjoy the fruit of the land. Licha ya kwamba walikuwa wanaenda, licha ya kwamba walitembea katika jangwa pamoja na mume wake, licha ya kwamba alikuwa mstari wa kwanza, licha ya kwamba alipigana vita, licha ya kwamba aliona Mungu aliyoyatenda, licha ya kwamba kulifanyika nini, neno la Bwana linasema na wakati ukafika Raheli akakufa, maana alikuwa amebeba vinyango hizo.
Eh. Yangu.
Vinyango.
Mm.
Na neno la Bwana linaniambia alikufa akiwa amezaa.
Mm.
Kuzaa katika ulimwengu wa rohoni na wa mwilini ni kosa kubwa.
Mm.
Aliona baraka zake, akaona mtoto, akasema nimemwona mtoto. Lakini neno la Bwana linasema na alipozaa mtoto ule akamuita jina na akafa. Hakukufa sababu alifanya kitu kingine. Alikufa kwa sababu alibeba vinyago. Na when God and Holy Spirit was speaking with me about this one, kuna kitu aliniambia. Kuna watu wa maana ama watu walikuwa wa maana, lakini hawataenda nchi ile.
Amen.
I want to speak it again.
Amen.
Kuna watu unawaona wa maana ama walikuwa wa maana, lakini sababu nchi ile Mungu ameiandaa hawataruhusiwa kuingia nchi ile, maana wana vinyago na wakienda nazo ibada itafanyika.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu hamtaona.
Amen.
Wacha nikiongea hiki. Pastor, kuna washirika hautaona.
Mm.
Take this one from me. But one thing I thank God is that amekuandalia watu kamili.
Mm.
Kuna watu watatafuta Mungu wako wakuje kumwabudu.
Amen.
Lakini kuna watu mmeenda naye katika hali ngumu wataenda.
Mm.
That is what pain me a lot.
Mm.
Kuna watu wametembea na pastor kwa miaka mingi, wametembea naye akiwa hospitali, wametembea naye akiwa ana hall, wanatembea naye akiwa ana vyombo, na wakati ukufika umeenda, wamekataa kuweka vinyago chini.
Mm.
They will not go.
Mm.
They will not go.
Mm.
I will speak when I'm in the heart of God. Nitakiongea hivyo. Kuna watu utawatafuta na utawaambia, let them go. Let them go. Lakini ng'ambo ile unaenda kuabudu. Let me tell you, if you are not a worshiper, I'm sorry about you. Ng'ambo ile ni ng'ambo ya ibada.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ng'ambo ile ni ng'ambo ya ibada. When I was here, I say, we have three arms. Kuna prayer, kuna the word of God, and that arm is worship.
Amen.
Worship, it break the protocol. Kuabudu, unajua tumeabudu hapa. Kwa sasa ameniambia nianza kuhubiri saa 5, amenipea saa 6. Worship ina break the protocol. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pande ile ni pambo wa kuabudu.
Amen.
Take this from me.
Yes.
Better you prepare yourself.
Yes.
That side is a side of worship.
Amen.
That place we are going to lift and out of the worship.
Amen.
And when we are going to worship God, God is going to call people.
Yes.
Waje kwake.
Amen.
We just worship God.
Amen.
We just lift our hand and worship God.
Yes.
Na Mungu atajivutia watu kwake.
Amen.
Hakutakuwa na kutafuta watu.
Amen.
We are going to change that side with the worship.
Amen.
We are going to change that side with the heart of the worship. We are going to change that side to worship. We will worship God. We will worship the Father. We will worship. Tukivuka ng'ambo ile, tunaenda kuabudu.
Yes.
Na tutaabudu.
Amen.
Na watu watajazwa.
Amen.
I want to show you.
Yes. Yes.
Watu watajazwa.
Yes.
Hii haitakuwa kung'oa mapepo, itakuwa ni watu kujazwa.
Yes. Amen.
Ibada ya leo kuna watu wanajazwa.
Yes.
Ibada ya leo watu watajazwa. Ibada ya leo kutakuwa na new anointing of the Spirit.
Yes. Amen.
A new wine and the baptism of the Holy Spirit.
Amen. Yes.
Kuna watu wanaenda kubatizwa.
Amen.
Purpose ya worship God.
Amen.
Purpose ya worship God.
Amen. Amen.
And this is what the Spirit of God told me. Waambie wasiende na vinyago. Leo tunatoa vinyago.
Amen.
Iwe ni vinyago vya ndugu tunatoa.
Amen.
Iwe ni vinyago ya kula fungu la kumi tunatoa. Wacha hiyo nitoe.
Amen.
Iwe ni vinyago ya kukataa kufanya hivi. Acha nikwambie, ibada zinafanyangwa na dhabihu.
Amen.
And that is how pastor amesema. Ibada, na mimi nilikuwa pale chini, ndio kitu niliambiwa na pastor akakirudia. Madhabahu haya tulinua kwa dhabihu na ibada. Tunaenda kuyaondoa kwa dhabihu na ibada.
Yes.
Amen.
That is how simple it is.
Mm.
Na ndio unaona Daudi angekubali aende kabla madhabahu haijatolewa kwa dhabihu na ibada.
Mm.
Hivyo hivyo ndivyo serious. Lakini wewe, hebu nikuulize kitu moja. Chagu chagu.
Mm.
Wewe umeomba kitu hakiendi.
Uh-huh.
Na ukiwa umeomba kitu hakiendi, unakuja kwa pastor akuombee. Na akikuja kukufanyia ibada, unawacha ibada bila dhabihu. Will talk. Tuongee tu cha ukweli. Wewe tutoke katika ibada ya kuboyewa. Bwana ni pastor niombe. Hii ugonjwa imenishika mara nyingi sana. Hiyo ugonjwa iendi. Pastor anakuombea iendi. Na anakuambia kuna kitu kingine kinaitwa ibada. Unakuja kufanyia ibada, maana ugonjwa huo maybe ulifanywa ibada ukienda kwako. Na walioifanya waliwekelea dhabihu.
Amen.
Nataka kukuonyesha katika Mwanzo 8:20 kulivyoendelea. When death, kifo kilipotangazwa in Genesis chapter 3. Neno la Bwana linasema na nchi ikalaaniwa, ikasema, ikaambiwa nchi na ulaaniwe. That was the one in chapter 3 of Genesis. Na wakati nchi ilivyolaaniwa, neno la Bwana linasema kukatokea mtu mwingine anaitwa Nuhu, chapter 8. Baada ya maji mengi akainua madhabahu na akaabudia pale na akatoa dhabihu. That is 8:21 inasema na akatoa dhabihu. Na 21 linasema na Mungu akasikia harufu ile akasema sitaharibu nchi tena na nchi haitalaaniwa tena, maana nimesikia harufu. Nchi kifungu cha 8 kikabadilisha kifungu cha 3 kupitia dhabihu na ibada.
Amen. Amen.
Unanipata?
Yes.
Kifungu cha 3 kinasema na nchi laaniwe. That was the word of God which he declared. But in chapter 8, baada ya mtu kufanya ibada na kutoa dhabihu katika madhabahu yale, ikabadilisha laana ya kifungu cha 3 cha Mwanzo.
Amen.
Haikubadilishwa sababu alifanya ibada na akaweka dhabihu. Na ndivyo maana ukiona mambo hayaendi, wacha kuomba. Kuja ufanyiwe ibada. Unajua kuna watu wanasema we need the money. In fact huwa hatutaki pesa yako. Na Pesa yako ya ibada haikuwagi na faida kwa Bwana ama kwa mchungaji. Inakusimamianga wewe. By the way, mchungaji kitu kile anafanya, anakubebeanga kiwango hicho, anakileta kwake. In the book of I think Deuteronomy 26:6 inasema, naye anaipeana kwa Mungu.
Amen.
In fact, wewe ndio unamlord abebe laana uliolaaniwa na shosho yako aliyekufa, aanze kupigana na maroho ya kwenu yaliyosema usiendelee, aanze kupigana na babu zako walifanya ibada, akutetee na ile dhabihu anatoka, lakini dhabihu na ibada inabaki kama misimamo.
Amen.
Na ndio umesikia akisema kuna dhabihu ya kuhamisha madhabahu. Sijui kama umekielewa.
Amen.
Ninataka kukupea ndani yake. Maana madhabahu haya yaliinuliwa na dhabihu, na yaliinuliwa na ibada, ile ibada tunaifanya sasa, na dhabihu ikawekelewa, ndio madhabahu haya yakubaliki. Kwa hivyo tukienda bila kufanya ibada hiyo, madhabahu yale hatutakuwa tuihamisha. Inaitangwa dhabihu ya kuhama. Na utakapokuwa unahama nyumba moja mpaka ingine, ukalikae nyumba kila nyumba ukitaka. Nyumba hiyo unaoingia inaweza kuwa ilifanyiwa abortion, inaweza kuwa iliuliwa mtu, inaweza kuwa kuna maroho yako katika nyumba hiyo. Kwa hivyo unapotaka kuhama na mchungaji alikuja kuhama kwa nyumba yako, mwambie mchungaji nihamishe, na uwepo wako wa Mungu utaenda pamoja nao. Nyumba ile utaenda kwenda, au utaacha uwepo wa Mungu maana mchungaji alikwambia.
Amen.
Ninaongea na mtu.
Amen.
Na usizoee kuchukua vitu za Mungu bure. Again I repeat.
Amen. Amen.
Usizoee. Lipia gharama.
Amen.
Daudi anasema na sitafanya ibada ya Mungu isiyo ni gharimu chochote.
Amen.
Lakini unajua wakati habari hii inapohubiriwa, watu wanasema mnanyang'anya pesa. Hakuna mtu by the way ananyang'anya pesa. Na ndio nimekuambia ibada yako inasimama katika anga yako. Haisimami kwa mchungaji, haisimami kwa kuhani, lakini ni yako wakati.
Amen.
Let me show you one thing. Watu wanaponena kukuhusu ama kukumaliza, wananenanga kwa maneno na wanaweka ibada na Wakamba ndio wanajua. Kuna vitu zinafanywa kila mwezi wa nne kama mwezi Desemba, unapata babu yenu anaita baba yenu anachinja mbuzi na damu hiyo inakataa kumwagwa chini na kunachukuliwa pombe inanenwa katika madhabahu ya umenena katika madhabahu. Itabidi kupatikane mtu mkubwa kama mkuhani ama mchungaji akuja kukanusha maneno yake, maana wewe hautayakanusha. Unanipata?
Amen.
Hiyo ndiyo imana ya ibada. Kuomba utaomba utakuwa umeokoka, lakini wewe utakufa ukiwa tu bado ukiwa kanisani. Kuna vitu hazitaenda sababu umeokoka. Na hii ninakwambia ukweli. Kuokoka utaokoka, ukikufa uende mbinguni tukuje tushangilie umekufa. Lakini mwili ni wa mwili. Mambo ya mwili na mambo ya mwili ni ya mwili. Kuna ibada za kufunja za kukuachia. Kuna what we call the territory. Na ndio unaona Mungu alikuwa anaambia wanakuja, wa Ibrahim anakuja, ama waliotutangulia wanasema ninaenda kufanya. In the book of First Samuel chapter 1 neno la Bwana linasema na Elikana alikuwa anaenda Betheli kila mwaka kufanya ibada, anaabudu na anatoa dhabihu. Why he was going everywhere every year? Na neno la Bwana linasema na Samueli alipatikania katika madhabahu.
Amen.
Samueli alikuwa ni product ya worship.
Amen.
Samueli alikuwa ni product ya mtu alikaa na akakopa. By the way, aliambia kuhani hivi, kama Mungu atanipa mtoto wa kiume nitamleta katika madhabahu haya. Ilikuwa ni sadaka ya kukopa katika madhabahu.
Amen.
Na alipopata mtoto yule akaletea kuhani akamwambia, hii ndio dhabihu niliyoambia Bwana nitamletea.
Amen.
Na kutoka pale Samueli akawa kuhani. Kwa hivyo acha kukua, hata kama umeokoka umejazwa na roho, kuna vitu utachukua hatua.
Amen.
Na ukitaka kunichukia sikuchukia, lakini nimekwambia ukweli.
Amen.
Utakaa mahali pamoja mpaka utakapojua kujifanyia ibada. Mimi nimefikishwa hapo na ibada. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Nimefikishwa hapo na kujifanyia ibada. Mimi nimezaliwa familia ilikuwa inafanya ibada. Ninakaanga kila mwezi najua ninastahili kujifanyia ibada. Na kama mimi John ninajifanyia ibada na wewe kama na hata kuomba huwezi kuomba wanao. Ukiomba unaomba ile Bwana Yesu tupe chakula na unalala. Huwezi ukaamuka usiku kuomba. Na mimi ninang'ang'ana kuamuka usiku kuomba na bado ninajifanyia ibada. Je, wewe?
Amen.
Okay, ninasema aje? Jifunze.
Amen.
Sasa hii tunahama na ibada. Ninaongea hivyo maana tutahama kwa ibada na dhabihu.
Amen.
Kuna ibada. Kwa hivyo jifunze wewe mwenyewe kujifanyianga ibada. Simama na miguu yako. Hata nimemaliza. Sio zaidi hapo.